Karibu sana.
BF Suma. BF Suma. Brighter life.
Better future.
Kwanza jiambie wewe ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Wewe unaweza.
Mimi naweza.
Wewe hautakata tamaa.
Mimi sitakata tamaa.
Hii ni moja ya mistari ambayo huwa naitumia kila siku na napenda kuambia downlines, uplines, leaders na watu wote ambao nafahamiana nao. Unaposema mimi ni mshindi, maana yake unajenga utawala katika moyo wako na imani yako kwamba wewe utashinda. Na unaposema wewe utaweza, haijalishi utapita katika tope lenye uchafu kiasi gani, lakini utatoka. Na unaposema kwamba hautokata tamaa, licha ya hayo yote yatakayotokea, bado pia utatoka. Hii ni moja kati ya mistari ambayo wanaitumia na wameitumia watu takriban zaidi ya miaka 223 katika filosofia ya mafanikio. Imesemekana kuwa mtu atakayeweza kuongea kauli hizi japo mara tano kwa siku, vyovyote atakavyokuwa, lazima atakuwa mshindi. Ni kweli nimepractice hicho kitu kikaleta matokeo. Sasa point of view ni nini? Sales, si ndio?
Yes.
Inabidi ujue aina nne za wateja kwa haraka sana. Bila kujua hizi aina nne za wateja, hauwezi kumjua dream customer wako unayemtaka. Mteja ni mtu ambaye unamuota katika fikra. Mauzo yanatoka katika vitendo. Sasa katika fikra zako unamwaza nani? Unamwaza cheap buyer, mteja wa bei rahisi. Hawa ni aina ya wateja ambao wewe utakapoweka ofa tu yeye yupo. Sabuni zinauzwa 10,000, sema shilingi 6,000, utauza sabuni 100 kwa siku. Huyu anaitwa cheap buyer. Aina ya pili ya wateja hawa wanaitwa difficult buyers. Maana yake ni aina ya wateja ambao ni wagumu kidogo na mara nyingi huwa hawajui wanachokitaka, isipokuwa wewe utakapokionyesha ndio yeye atakachonunua. Aina ya tatu hawa sipendi sana kuwataja, lakini ndio aina ya wateja ambao huwa wanakuwa na pesa nyingi. Hawa wanaitwa sophisticated buyer. Ni aina ya wateja ambao wanapenda sana kufanya tafiti. Wanaangalia kidogo kwa Agricola, wanaangalia kwa Mr. Masawe pale, wanaangalia kwa Latifa, alafu na anakurudia wewe. Bei ni zile zile, lakini anasikiliza nani anampa point of view ambayo yeye anataka kuiona. Maana yake ni most researchers buyer. Ni wateja ambao wanapenda sana kufanya tafiti. Aina nne ya wateja hawa ndio wale bosi umepoa, bosi umetakatwa ukifa. Hawa wanaitwa affluent buyer au royal buyers. Hawakusumbui. Wewe ukituma picha tu NMN shilingi ngapi? 250,000 leta. Hamna kelele kelele nyingi. Sasa hawa aina ya wateja hawa ni ngumu sana kuwapata, japo ni rahisi kama utaweka standard fulani. Baada ya mwaka mmoja wa biashara, mwezi wa 5, nilikuwa naambiwa kila siku badilika kwenye mavazi, badilika. Nilikuwa navaa kama Jimboy, unajua Jimboy? Yaani muda wote nimekaa kibabe, naweza nikapiga mtu. Nikaambiwa ndugu yangu, ili wewe uingie katika ulimwengu wa mafanikio, badilisha hiyo muonekano wako. Sasa nikupe story ilikuwaje nikabadilisha mavazi. Siku ya tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu. Tarehe 12 usiku wake nilienda sehemu kwenda kununua chakula. Kufika pale kuna maongezi kidogo yakaongelewa. Story, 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 story. Ikaingia swala la biashara. Mimi nikatia vipointi kidogo pale. Baada ya kutia vile vipointi, mwisho wa ile story nikaambiwa, bwana, unajua umechangia pointi nzuri sana, lakini kwa muonekano wako mtu akikuangalia hawezi kujua kama wewe unajua kuhusu masuala ya biashara. Kwa hivyo ilipotoka pale, ile lilikuwa ni tusi upande wangu. Yaani nilitukanwa kwa kweli. Tarehe 13 ndio akazaliwa Mbaraka Mbwambo, akafa Mungu wangu. Sawa, kuanzia hiyo tarehe akafa Mbawani, akazaliwa mtu anaitwa Mbaraka Mbwambo. Na ndio huyu unayemuona sasa hivi. Sasa haya mambo yote ili uweze kuingia katika ulimwengu na kutamalaki katika dunia ya mafanikio, lazima ubadilike. Utakapobadilika kila kitu kitabadilika. Sasa wewe unataka kufanya sales, unataka kuniuzia NMN, wewe mtazamo wako nikikuangalia unafanana na NMN? Umeelewa sijui point of view yangu? Haina maana kwamba uvae katika mazingira fulani kama vile unaenda kwenye sherehe. Wewe unachotaka kukiuza unafanana nacho kwa asilimia ngapi? Kama unataka kuiuza sabuni, onyesha mfanano wa sabuni na wewe ulivyo. Kama unataka kuuza dawa ya mswaki Dr. Tears, onyesha muonekano wako na wewe ufanane. Kwa hiyo mwisho wa yote nipende tu kusema kwamba wewe ni mshindi, wewe unaweza, lakini pia.